Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Alama tatu katika mchezo huu nambari 308 wa TPL katika raundi ya 31 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, katika uwanja wa CCM Samora, mashabiki wakiwa wamefurika kwa namna ambavyo wamemudu katika siku ya hii leo hapa katika dimba la Samora, wakionekana na kujitambulisha kwa jezi zao kwamba ni mashabiki wa Young Africans ama wananchi ambao wamejitokeza kuweza kuipa support timu yao, na wakichagizwa hapo na Dismas Ten ambaye namuona kwa mbali akichukua chukua na yeye kumbukumbu zake wakati akiwahamasisha waendelee kushangilia. Mrisho Khalfan Ngassa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwa Young Africans, leo hii ameanza kama ilivyo kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto wa Lipuli Football Club. Hicho ni kikosi cha na msaidizi wake leo hii hapa katika mji wa Iringa, na mwamuzi akiamuru kuanza kwa safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Lipuli Football Club dhidi ya Young Africans katika uwanja wa CCM Samora hapa Iringa. Heritier Makambo amerushiwa sasa. Paul Ngalema anajaribu kuingia, aweka mpira moja ndani huku, nafasi na kwenda nje ya mpira. Paul Nonga alikuwa katika eneo ambalo ule mpira ulipenyezwa na Ngalema.
Kabisa ilikuwa ni tight angle ambayo kimsingi alihitaji umakini zaidi, kwa sababu tayari goalkeeper alishafanikiwa kumzuia kwamba asione vizuri goli, lakini
Man amepoteza ule mpira kwa Heritier Makambo. Gongeana gongeana zile za Young Africans. Sasa Mrisho Khalfan Ngassa weka mpira moja juu juu mbele huku, nafasi ile jana mpira, nafasi ile tena kwa Young Africans inapotea, offside. Ile tena ameutenga tena kwa Miraji Athman, anakwenda kupambana Paulo Godfrey, lakini anaambiwa kupambana kwako kumezaa madhambi na ni foul kuelekezwa katika lango la Young Africans.
Katika harakati za kuwania mpira alimchezea ndivyo sivyo.
Akijiandaa kucheza mpira ule Haruna Shamte, mchezaji wa kipa pamoja na benchi la ufundi la Lipuli wakishuhudia hii. Weka mpira moja ndani huko, kumekucha na makucha yake. CCM Samora wakienda kulea mwana Vana Paluhengo wamekuwa wa kwanza kusherekea katika uwanja wao wa nyumbani. Anayefunga kibwebwe anayo ngoma ya kucheza na wamedhihirisha hivyo Vana Paluhengo. Haruna Shamte kutoka kwenye majukumu ya ulinzi amekwenda kuchukua jukumu la kucheza mpira wa adhabu ndogo uliokwenda kupeleka mateso kwenye joto kali kwa Klaus Nkinzi Kindoki aliyeshuhudia. Haya, tayari kumekwisha onekana rangi halisi katika uwanja wa CCM Samora.
Katika jukumu la kucheza mpira ule, Taban Skara Kamusoko jaza mpira mmoja ndani huko, bado nafasi jamani, kaa vizuri wana Paulo Hengo na kuondosha mpira ule katika hatari, kwenda kupongezana kwa kasi ile ambayo ameifanya.
Alipiga vizuri sana mpira ule Taban Sikara Kamusoko, lakini walinzi waliojichanganya na goalkeeper akapata nafasi ya kuona kile ambacho walipanga kukifanya na akaweka mikononi ama kwenye mayake mpira na kupangusa moja kwa moja, wakisaidia kuondosha mpira wakati huu akiwa na ugulia kiasi gol. Imekuwa ni mechi yenye tension na hilo ni goli ambalo wamelipata kikosi cha wana Palahengo Lipuli.
Foul safi kabisa.
Bao safi mjarabu, unaweza kuita ufundi mkubwa. Si mara ya kwanza kuyafanya haya, alifanya katika mchezo dhidi ya kikosi cha Singida hapa hapa kutoka sare ya goli 2-2, lakini leo tena kwa wakati mwingine, mara nyingine anafanya hivi. Hii ndio maana halisi ya Haruna Shamte Terminator. Hakika anazeeka na utamu wake.
Faisal ni foul na anakwenda kupokea kadi ya manjano kutokana na reaction yake ile, na mwamuzi Benedict Magai kutoka Mbeya anamuonesha kadi ya manjano William Lucian.
Alimchezea ndivyo sivyo Gadiel Michael Mbaga, William Lucian Galas, na mwamuzi akameiona ile katika harakati za kuwania mpira, akaona kwamba Gadiel Michael hakufanyiwa vile inavyotakikana, lakini bado
Young Africans watafanya hivyo. Kamusoko weka mpira mmoja ndani kule, unachezwa kwa kichwa, unaokolewa katika hatari. Umerejeshwa tena, unaondoshwa tena. Saliboko, Deus Kaseke kwa kasi sana jaribu kuingia, mpira mmoja ndani kule, ni kona. Mwamuzi anasema, anasisitiza hakuna kingine chochote anachoweza kutoa zaidi ya kona.
katika harakati za kuwania mpira ule alienda Deus Davis Kaseke kupiga mpira na akadive, unaweza kuita
Kuna kuchezwa na Taban Skara Kamusoko. Gadiel Michael Kamagi jaza maji ndani kule, bado Mrisho Khalfan Ngassa ameutenga. Faisal kamata mlinda mlango Mohamed Yusuf.
maamuzi mazuri, ulipigwa vizuri na Gadiel Michael Mbaga, lakini namna ambavyo amekwenda kutumia pass ambayo ilipigwa na Mrisho Khalfan Ngassa, Faisal Salum katika namba alipiga goalkeeper alikuwa tayari amekwisha kukaa na amefanikiwa kuweza kuondosha mpira ule. Anayetoka kwa maana ya anaingia Steven Sylvester na anatoka Saliboko Darwesh.
Steven Sylvester,
Mechi kadhaa amecheza, lakini hivi sasa mwalimu anaona kwamba pengine mabadiliko yafanyike hivi, na
nafasi ile sasa kwa Lipuli. Nonga, goal kick. Watu wawili tu walikwenda kushambulia kama mzaha hivi.
angeweza kutulia zaidi na kuangalia eneo gani zuri zaidi ama kusogea zaidi katika eneo la hatari kwa maana ya 18 ile ya kikosi cha Young African na kufanya maamuzi mazuri zaidi ya yale, lakini
Kwa umiliki wa mpira ule Miraji Athman jaribu kucheza na Paul Nonga, amepita pembeni Steven Sylvester na amekewa ule mpira, ameweka mpira moja ndani huko, kwenda nje ule mpira. Paul Nonga alikuwa anamwambia kwa nini usiweke hapa.
walitofautiana mahesabu na pengine mawasiliano hayakuwa mazuri, communication. Alitoa pasi na akaomba mbele, lakini hakuliona hilo Steven Sylvester Mganga na akaamua yeye mwenyewe.
Kurusha Young Africans, chukua jukumu lile. Gadiel Michael amerejeshewa tena na Taban Skara Kamusoko. Said Juma Makapu jaza mpira mmoja mbele kule, anakwenda kuringaringa nao Mohamed Yusuf, na mwamuzi Benedict Magai anasema inatosha kwa ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu katika dimba la CCM Samora hapa Iringa, akikamilisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimekuwa ni za kutabasam zaidi kwa Vana Paluhengo, wenyeji wa mchezo huu Lipuli Football Club, ambao wamefanikiwa kutumia nafasi moja ya mpira wa adhabu ndogo. Haruna Shamte Terminator alikwenda kumtesa mateso yasiyo mithali mlinda mlango Klaus Kindoki na kujaza mpira ule katika kamba kwenye sehemu ambayo Ni buibui ndio wanajenga katika nyumba maeneo kama yale, na kuiandikia Lipuli bao la kuongoza, na wakaenda kulea mwana kule, ikiwa ni staili yao ya kushangilia hiyo, na wakipokea kidogo ama kuambiana mawili matatu na kumshukuru Mungu kabla ya kwenda kusikiliza mawaidha ya bench la ufundi katika vyumba vya kubadilishia nguo vijana wa Lipuli Football Club, wakiondoka wakiwa wamekamilisha, unaweza kusema nusu ya kazi ambayo wameagizwa na Samuel Moja pamoja na bench lao la ufundi, na Haruna Shamte akiwa ni shujaa wa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo na Augustin Richard. Ni half time, CCM Samora, Lipuli Football Club 1, Young Africans 0. Mwamuzi Benedict Magai anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili katika dimba la CCM Samora hapa Iringa. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Lipuli FC narejesha katika urejeshi ambao unamruhusu kukamata Klaus Kindoki. Haya, nafasi ile sasa kwa Deus Kaseke. Ha! Nafasi adhimu kweli kweli kuwahi kutokea katika mchezo huu kwa Young Africans. Anaipoteza Deus David Kaseke.
Unaweza kuita ni kukosa umakini ama kujiamini kupitiliza. Deus Davis Kaseke aliona kwamba upande ule umekwisha kuzibwa na alishabana goli goalkeeper kwamba upande huu usipige, akamwachia upande mmoja, lakini akaona hapana, napiga upande huu, na goalkeeper kwa bahati nzuri kwa upande wake, bahati mbaya sana kwa Deus Kaseke akafanikiwa kuweza kunyaka mpira. Bado
Anakuja kuondosha Ponga Lema. Jimmy Shoji Mwaisondola amekwenda kuanoa visivyo na ni foul kwa Young Africans.
aliingia ndivyo sivyo, hakika aliingia ndivyo sivyo. Jimmy
Faisal anaeka mpira mmoja wa kujaza mbele kule. Yonda amejaribu kujaza kichwa, amekwenda mlinda mlango umetengwa tena. Kaseke waokolewa na analazimika kusimamisha mchezo kutokana na kile ambacho kimemweka chini mchezaji mmoja wa Lipuli FC. Haya, Zawadi Mauya yuko chini, mwamuzi anasema uelekezwe katika lango la Young Africans ikiwa bado yuko chini Zawadi Mauya. Kwenda kukutana na Said Makapu
aliinuka, naam, aliinuka kuweza kufuata mpira juu.
yake ya Lipuli Football Club. Ponga Lema acheza mpira mmoja wa foul mbele kule, ametoka mlinda mlango Kindoki amepiga ngumi. Anaambiwa tayari huo mpira uko hapo na uelekezwa katika lango la, na anarejea tena toa pasi ile kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Jaza mpira mmoja ndani huku Papi! Offside. Patenga kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Ameondoka Anko. Amecheza na Papi Kabamba Shishimbi. Anajaribu kuhamisha upande wa mpira moja mzuri huku, nafasi ile kwa Kaseke, lakini tayari kwa mara nyingine tena ni offside. Akikamatika katika mtego wa kuotea Deus Kaseke.
Bado namna ambavyo anajipanga washambulizi ama washambuliaji wa kikosi cha Young African.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.